Luka 24 na ule mstari wa 25 na kuendelea. Imeandikwa, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe, yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Mstari wa 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, yakafumbuliwa macho yao, yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simon. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Amen, amen. 36 anaendelea hapo hapo. Na alipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Wakashuka wakaogopa sana, wakizani kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi, kwa kuwa nayo. Na baada ya kusema nao, anaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki na cha samaki wa kuokwa. Akakitwaa akala mbele yao. Akala mbele yao. Unaona hiyo? Hapa Yesu kwanza walitokea watu wawili wale kijiji cha Omar, akaongea nao na kuwakemea kwa sababu kutokuamini kwao. Na baada hapo Yesu akawatokea wanafunzi wakiwa ndani, nao akawakemea wale ambao wasioamini, wasioamini. Kwa nini mnaogopa? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Nitazameni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe, tazameni mikono ya miguu yangu, ni mimi mwenyewe. Na nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, ni mimi mwenyewe. Wote wakashuka wakafurahi sana walipomwona Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Ninaamuru Bwana ajifunue kwako kwa jina la Yesu. Bwana ajifunue kwako kwa jina la Yesu. Aponye maisha yako yote kwa jina la Yesu. Aponye uzao wako kwa jina la Yesu. Aponye biashara zako kwa jina la Yesu. Aponye watoto wako kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Bwana ana desturi kuwakemea watu, na hasa watu ambao wasioamini. Wako watu wagumu sana kuamini, wagumu kama kina Tomaso, wagumu. Wapo kanisani bado hawaamini, yani wapo kama hawapo kabisa. Yani kuna wengine wagumu hata swala mbinguni bado hawaliamini kwamba mbingu ipo, bado hawaamini kwamba moto upo, bado hawaamini kwamba iko siku watu watatupwa kwenye ziwa la moto, bado hawaamini.
Majeshi, majeshi. Yesu Kristo yupo. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Mpende Bwana kwa jina la Yesu. Mpende Yesu kwa moyo wako wote. Usipende wanadamu, usipende watu wa dunia hii. Mpende Yesu kwa moyo wako wote. Yaani kwa moyo wako wote. Yaani mtu akitaka kukuuzi, aguse imani yako juu yako na Yesu wako. Akigusa wewe na Yesu wako, hapo rafiki yangu hapo chachamaa. Kwa sababu mtu hakutakii mema. Huyo mtu hakutakii nini? Hakutakii mema. Maana Yesu ndio mwenye mbingu. Yesu ndio mwenye mbingu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaamini Baba, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambieni, naenda kwa Baba kuandaa makao. Nikishaandaa makao, ndakuja tena wakaribishe kwangu. Nilipo mimi nanyi mpate kuwapo. Yesu kishaandaa makao, makao yapo yanatusubiri. Yana tusubiri. Kwa shetani na wachawi wake wanakasirika sana. Wanakuinda usiku na mchana ili ukate tamaa, urudi nyuma, umwache Yesu, ukose makao ya mbinguni. Usimwache Bwana kwa jina la Yesu. Usimwache Yesu kwa jina la Yesu. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Iko siku utamwona Yesu uso kwa uso. Iko siku utamwona Bwana uso kwa uso, na utasema naye, na utacheka naye, na utafurahi naye, na moyo wako utafarijika. Mungu yupo. Hakika Yesu Kristo yupo. Hakika Yesu Kristo anatenda. Hakika Yesu Kristo anaponya. Hakika Yesu Kristo anainua. Hakika Yesu yupo. Amen, amen. Usio na shaka, usio na hofu, Yesu yupo. Anasema macho yake yanazunguka huko na kule, aangalie wenye haki wake. Yaani Yesu ana macho. Anasema mkono wake sio mfupi ashinde kuokoa. Yesu ana mikono. Anasema masikio ya Yesu sio mazito ashinde kusikia. Yesu anakusikia. Usiogope, wala usifadhaike. Usiogope wachawi, wala usiogope mashetani, wala usiogope ndugu, wala usiogope watu wanaokusumbua kwa sababu ya Yesu wako. Usiogope kabisa. Wewe kaza nyuzi, wewe kaza mbele kwa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Utashangaa itafika siku wewe unacheka, wale waliokudharau wanalia. Wewe unafurahi, waliokudharau wanateseka. Wewe unafurahi, waliokudharau wanataabika. Kila jambo la sana wakati wake. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele. Amen. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Kwenye Wakorintho wa pili sura 4:3-4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Wako watu wengi sana wanakudharau kwa sababu ya Yesu wako, wanakudharau kwa sababu umeokoka, wanakudharau kwa sababu unampenda Yesu, wanakudharau. Wewe acha kudharau, wewe songa mbele, wewe mshike Yesu, wewe nenda kanisani, wewe mwabudu Bwana, wewe imba mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana, furahi mbele za Bwana, mtumikie Bwana kwa moyo wako wote. Iko saa utashangaa Mungu wa mbinguni atakukumbuka. Atakumbuka afya yako, atakumbuka watoto wako, atakumbuka biashara yako, atakukumbuka na utafurahi. Amen, amen. Kwa hiyo kuna watu wengine matomaso kabisa. Hebu mwambie mwenzako usoni, mwambie wewe Tomaso. Mtikitikise, mwambie wewe Tomaso. Kama ni Tomaso, sema kama ni Tomaso, leo acha utomaso wako. Watu wanafunguliwa, watu wanarudishwa, watu wanabarikiwa, watu wanakombolewa. Amen, amen. Amen, amen. Sikiliza. Siku zote Yesu anawapenda watu wanaoamini. Siku zote Yesu anapenda watu wanao. Ndio maana kwenye Biblia Yesu anamwona mtu kabisa kiziwi, anaona mtu kabisa kipofu. Yaani baada ya mponye anamuuliza kwanza. Anamwambia, wataka nikufanyie nini wewe Tomaso? Wewe Bartimayo, nikufanyie nini? Bwana, nataka kuona. Haya, pokea kuona. Amen. Unajiuliza, Yesu, si unamuona huyu kipofu mpaka umuulize? Si ufungue macho tu. Yesu anataka unaamini? Maana nikakuombea macho afunguke mwenyewe hutaki, wewe ndio biashara yako. Sababu Tomaso amekaa pale, changia masikini, chwa chwa chwa, changia masikini, changia masikini. Wewe ndio mtaji wake huo. Amen. Kama siku moja Askofu Gwajima alimponya kiwete moja. Akasema, Yesu, kiwete simama. Nguvu ikamshukia akasimama. Kasimama mzima na anatembea mzima. Baadaye akamfuata akaanza kumlaumu. Akamwambia, sasa askofu, baba askofu sasa.
Kibarua changu umenani kibarua changu. Umeshakiharibu kibarua changu. Umekiharibu kibarua changu. Baba alishangaa kweli. Halo. Nikajua nashukuru, unalaumu tena. Kwa hiyo nikutengue tena kwa neno. Maana inawezekana ukatengule kwa neno. Amen. Amen. Usicheze na mpako wa mafuta wa Mungu. Usicheze na mpako wa mafuta wa Mungu. Usicheze. Amen, amen. Mimi kwa mara ya kwanza kabisa nikajua kwetu tuna baba komesha. Tuna askofu komesha. Siku ambaye alimwambia binti moja kwenye ibada ya Jumapili. Maana wiki nzima ilikuwa semina kwamba mtu ni roho anayekaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Mtu anaweza kaa ndani ya mwili, mtu anaweza kaa nje ya mwili. Amen, amen. Wiki nzima akasema Jumapili nitafanya practical. Namwambia mtu atakufa, namwambia tena mtu afa ataamka. Sasa hiyo ilitugusa wengi sana. Akasema du, umwombee mtu, yani mtu akate roho bila kumpiga na nyundo na panga na shoka. Yaani neno tu mtu anakata roho. Ikali. Lazima nishuhudie hili, nikashuhudie. Amen. Pengine mimi nilikuwa mzee wa kanisa AGT huko. Siku nimekaa mbele kabisa pale. Mbele kabisa nimekaa hapo. Nishuhudie. Amen, amen. Kweli akafundisha mpaka sawa, jamani haya. Mtu ambaye yuko tayari aje nimwombea hapa afe. Wewe utaonyesha mkono. Na hata mimi kaonyesha mkono. Haungekubali. Amen. Akasema jamani, tumejifunza wiki nzima kwamba mtu ni roho anayekaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Kwamba mtu anaweza akawa ndani ya mwili na pia mtu anaweza akawa nje ya mwili. Kwa hivyo hapa tulipo tuko ndani ya mwili, si ndio eh? Si ndio eh? Sasa mtu anaweza akawa nje ya mwili. Mtu anapokufa maana yake yuko nje ya mwili. Mtu amefufuka maana yake amerudi ndani ya mwili. Sasa itufundisha wiki nzima. Na akasema Jumapili nafanya practical, namwambia mtu atakata roho, maana yake atatoka nje ya mwili, hapo namwambia tena atarudi ndani ya mwili. Ndio Jumapili akasema haya, nani muombe afe? Nyosha mkono wote. Nani hapo kutani muombe akate roho hapa, hapo baadaye nimuombe arudi. Amen, amen. Nani kati yetu hapa ambaye yuko tayari? Kwa mfano, nimwombee afe. Nimwombee afe, yani akate roho. Na baada hapo tumuombee kwa jina la Yesu ataamka tena. Nani yuko tayari? Wengine wameogopa. Mary. Amen. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo askofu siku ile akaita, nani ambaye nimwombea akate roho? Nyosha mkono wote, na hata mimi nikanyosha. Afa akacheka sana. Akasema mnajua anachokisema? Unakufa kabisa. Yeye unakufa. Tena wiki nzima alitangaza kwamba waje madaktari na vyombo vyao ambavyo wanapima afu vinahakikisha kwamba huyo mtu amefariki. Huyu mtu ameshakuwa maiti apeleke mochwari. Na wale madaktari walikuja na vyombo vyao vya kupimia. Akasema watu wengine hawachelewe kuongea maneno ya uongo uongo. Sasa wala hajafa bana, yaani ilikuwa ni gesha gesha tu basi. Kwa hiyo nataka mje na vifaa vya kupimia, na watu wale madaktari wakaja na vipimo vyao. Amen. Baadaye akasema, akamchukua binti moja hivi anaitwa Ana. Akamwombea, akamwambia Ana, uko tayari kuombea ufe? Baba, niko tayari. Usiporudi basi mamako yupo, akaitwa mamake Ana. Mko tayari mwanao tumwombee hapa practical ya Yesu. Practical? Maana wiki nzima tumejifunza kwamba mtu ni roho. Mtu anaweza kuwa nje ya mwili, mtu anaweza kuwa ndani ya mwili. Mtu akifariki anasema ndugu yake ameenda mbele za haki. Ndugu yako yupi ameenda mbele za haki? Mbona macho yapo, mdomo upo, pua, kifua, tumbo, miguu, kila kitu kipo. Ndugu yako yupi ameenda mbele za haki? Unagundua kwamba kumbe mtu sio mwili. Kumbe mtu ni roho. Kumbe mtu ni roho anayekaa ndani ya nyumba na nyumba inaitwa mwili. Mwambie mwenzako sorry, mwambie wewe sio mwili. Mwambie wewe ni roho.
Kitikise, mwambie wewe sio mwili. Wewe ni roho iliyokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Lakini wewe baadaye ukae masaa mengi kwenye maombi ili roho yako ina nguvu. Muda mwingi unakaa kwenye kioo kujipodoa. Muda mwingi upo kwenye hilo lidongo ni mwili hilo. Unachambua chambua, unajichambua, unajichambua masaa matatu manne. Unachambua kopi moja baada ya nyingine. Masaa matatu, masaa manne. Kwenye maombi dakika 5 tu, miayo tu hao. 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 Tena anaombea kwenye neti. Weka neti kabisa, neti. Anapiga magoti pale. Kidogo, sasa, nimechoka leo. Analala. Akilala basi, acha, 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 nivute, nashuka kidogo, nashuka kidogo. Amna nashuka kidogo mpaka hapa. Maombi gani hayo wewe? Maombi ni vita. Maombi nini? Maombi ni vita, ni patashika ngoko chalika. Mungu akifungua macho yako ya ulimwengu wa roho uone mashetani wanavyokuinda, ungechangamka kabisa. Daudi akasema adui zangu ni wengi kuliko idadi ya nywele zangu. Hebu piga picha hizo nywele zilivyokuwa nyingi. Unaweza kuhesabu nywele zako? Unaweza kuhesabu nywele zako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasemaje? Anakuambia adui zangu ni wengi kuliko idadi ya nywele zangu. Maanake ulimwengu wa roho yako mashetani, yako mapepo, wako wachawi, wamejaa lundo ulimwengu wa roho. Wanakwinda usiku na mchana ili wakuangamize. Amen, amen. Basi akamwambia pale, akamwita mamake Ana, akamwambia, he mama, mtoto tume mwanao. Akasema baba niko tayari. Je, asiporudi? Asiporudi basi. Hapo babake mwanajeshi sasa, alafu hajaokoka. Atakuelewa nyewe mambo ya kanisani. Mwanajeshi huyo, ataelewa. Ah, kumbe kasema mnaua watu eh. Tanitambua sasa. Ni issue nyingine. Amen, amen. Kweli akamwambia kwa neno. Akamwambia kwa neno tu. Akasema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tumejifunza wiki nzima juu ya mtu ni roho ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Naomba Bwana Yesu huyu Ana sasa hivi aondoke kwenye mwili aje mbinguni. Aje mbinguni. Na baada ya hapo arudi tena. Kidogo tu malaika akashuka, malaika wakamnyofoa kwenye mwili. Wakamnyofoa, yani wakamtoa kwenye mwili. Wakati wakamtoa kwenye mwili, alikuwa amesimama hivi madhabahuni hivi. Alikuwa anangoja hivi kama mti hivi. Baada aliwahi kumwambia mchungaji Max amdake kule nyuma. Akamdaka, akamlaza. Baada kama masaa kadhaa akamwambia, ni watu wenye vipimo haya mpimeni. Wakampima pale, sema mtu amefariki baba. Amefariki. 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 Maana kifua kucheza kichezi, mapigo ya moyo hayapigi, yani kila kitu hakipo. Maana amefariki. Kaganda kabisa kadi mti. Kafa. Kuna watu haya jamaa akasema kuna watu wengine hapa gumu kuamini sana. Wako matomaso au waamini hata kanisa la waamini. Sasa ruhusu haya tuweke mstari tupite moja moja, kila mtu hapa wa kumshika mshike, kila mtu ana namna yake kujua mtu aliyokufa. Haya piteni hapa mumpapase. Watu mstari wakaanza kupita pale. Mwingine macho anakufungua fungua macho, mwingine anafanya hivi. Basi kila mtu pale ana design yake. Wakapita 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 wakapita. Wamama wakaanza kulia msiba bwana. Uwe! Uwe! Huyu kaanza uwe, mwingine uwe, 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 uwe. Baba akaanza kucheka. Akacheka. Akacheka. Sikiliza. Wenye imani wanakuwa majasiri kama simba. Sisi mfano uzima tunakaida kuombea maiti. Kuombea mtu akifa kama kuzika tuite kwanza. Tunamuita kwanza. Kwa jina la Yesu, njoo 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 njoo, kama saa moja asipoamka jamani mkazike salama. Lakini kuna wengine tukaita wanaamka. Amen amen. Kwa hiyo tunazoea vitu hivyo. Tu kwanza anamwekea hofu. Mtu mwenyewe anaanza kukiri, nakufa, nakufa jamani, nakufa, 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 nakufa. Ndio, yaani ukishakiri hivyo Kufa ndio unasogea kwenye kufa. Unakufa bila hata wasiwasi, kwa sababu umekiri mwenyewe. Amen, amen. Kataa roho ya hofu, kataa roho ya hofu. Ukijisikia hofu hofu, unakemea, unasema kwa jina la Yesu, ewe pepo la hofu, na kukemea kwa jina la Yesu. Toka pepo la hofu, toka kwa jina la Yesu. Anakimbia mara moja kabisa kabisa. Amen, amen. Unapona kichwa kinauma sana, kunakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, kunakuwa na pepo anasababisha. Wengine tumbo inauma, kunakuwa na mapepo yanasababisha. Kama mtu unavyokemea pepo kwenye kichwa, ndivyo hivyo. Hata hofu ni roho kamili. Hofu, mashaka, ho ndacho, ho nacho, ho nacho, ho napewa talaka. Unapokuwa na hofu hivyo, unatengeneza ulimwengu wa roho, unapata. Kataa hofu kabisa kwa jina la Yesu. Sema nakataa roho ya hofu kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya hofu kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya hofu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, hatukupewa roho ya hofu na mashaka, bali tumepewa roho ya ujasiri na uweza. Napokea roho ya uweza, napokea ujasiri, napokea ujasiri, napokea ujasiri, napokea ujasiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule binti baada ya muda fulani akamwambia tena, jamani arudi, arudi. Akamwambia tena, akarudi. Akaamka. Akaamka kabisa. Akamuuliza, Ana, hebu tuambie, Ana ulikuwa wapi? Kama unavyouliza watu ambao walirusha msukule, ulikuwa wapi? Wanakuambia nilikuwa kwa shangazi yangu, nilikuwa mwingine nilikuwa Zanzibar. Sasa baba akamuuliza siku ile, Ana ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa mbinguni. Akasema nilikuwa mbinguni. Ha, mbinguni? Mbona umekataliwa hapo umefariki? Akasema baba ulisema kipindi kile kwamba jamani Ana basi tumwombee nani? Tumwombee nani Ana atoke nje ya mwili. Usema pale. Ukasema Ana jiandae, naona malaika atashuka kuja kuchukua hapa malaika. Muda nikashangaa tu macho haya ya nyama yakaa yamefunga. Macho ya nyama yamefunga. Macho ya nyama yalivyofunga, nikashangaa yakafunguka macho mengine. Yakafunguka macho mengine, ndio yanaitwa macho ya moyoni au macho ya rohoni. Yale macho ya moyoni maana yake yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani ana macho yake, ndio yanaitwa macho ya moyoni. Amen, amen. Akashangaa yakafunguka macho mengine fu. Yakafunguka macho mengine yale pa. Akashangaa malaika wawili wazuri wanashuka, afu wamefanana. Yaani kama mapacha. Weupe, wana mavazi meupe, wazuri sana. Wakashuka mpaka pale. Mmoja huku mwingine huku. Wakaambia, oh Ana, umepata kibali leo kutembelea mbinguni. Umepata kibali kutembelea mbinguni. Basi wale malaika mmoja akanishika huku, mwingine akanishika huku. Tukashangaa tukaanza kupaa kwenda juu. Wakati tunachomoka kwenda juu, ndio huko mwili wake kwani unaanguka. Maana kifo ni utengano kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Kwa hiyo wakati wale malaika wanamtoa kwenye mwili, wanaenda juu, huko mwili unaanguka. Amen. Ndio maana Yesu akasema ile Yohana 6:63, roho ndiyo itia uzima mwili, bali mwili haufai kitu. Roho ndiyo itia uzima mwili, bali mwili haufai kitu. Mwili ni mavumbi, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. U udongo wewe na udongoni utarudi. Maana ni mwili wa nje. Amen, amen. Lakini mtu wa ndani ambaye ni roho ni pumzi ya Mungu aliye hai, imetoka ndani ya Mungu, imetoka ndani ya Mungu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani, mtu akawa nafsi hai. Yaani akampulizia puani. Maana mimi Mungu akapuliza, ndio roho ikaingia kwenye mwili, yule mtu akaamka. Ndio Adamu. Ndio Adamu. Maana roho ikaingia kwenye dongo, ndio mtu akasimama, Adamu. Kwa hiyo kila mtu ana roho ya ndani ambaye ni pumzi ya Mungu aliye hai, na ana mwili wa nje ambaye ni udongo. Amen, amen. Sasa anakwambia Ana, wakati baba anamwambia Ana jiandae, macho akafunguka, yani mtu wa ndani. Na baada hapo wale malaika wakamshika kuna huku, wakaanza kupaa nao. Wanakwambia walikwenda juu kwa kasi sana. Kufika pale juu anakwambia ikapiga mshindo pa, ile mbingu ikafunguka. Wakawa wametokea juu mbinguni. Cha ajabu akasema kule, anasema ni kuzuri.
Uzuri wake hauna maelezo. Uzuri wake yani huwezi ukaelezea ukatosheleza maelezo kama ni kuzuri. Yaani uzuri ambao umepitiliza. Nikagundua ndio maana shetani alikataa kutoka. Mpaka zikapigwa ndo akatoka. Amen. Maana ibilisi, shetani kama ya shetani kwa malaika sifa mbinguni. Hapo mwasi Mungu, Mungu akamfukuza. Akamwambia toka kwenye mbingu yangu, likakataa. Sasa mheshimiwa, hapa atoke mtu. Uzuri wote huu ni uache. Ah, we sitoki hapa. Mpaka Bwana akamwambia malaika Mikaeli. Mikaeli na Msa, akasema haya, tandika huyu. Tandika huyu. Ndio ile Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita, malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Yule joka akapigwa na hata mahali pake hapakuonekana. Malaika akapigwa akaporomoshwa mpaka kuzimu, duniani chini ya bahari. Maandiko yanasema ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupwa kwenu Ibilisi, naye ana ghadhabu nyingi, ana ghadhabu nyingi kwa sababu amefukuzwa mbinguni. Yaani sasa ana hasira kwamba mlifukuza mbinguni, basi kwa kuwa Mungu anapenda sana wanadamu, ndakomesha twako, ndakomesha. Unashangaa watu wanavunjika miguu, watu wanatobolewa macho, watu wanaharibiwa, watu wanalogwa, watu wana hivi. Hiyo ni hasira ya shetani. Wapigwa! Leo tunakomesha wote kwa jina la Yesu. Wanaokuloga, wanaokuangia na kusumbua, leo tunawatandika kwa jina la Yesu. Wapigwa pigwa kwa jina la Yesu. Amen. Na sisi tunakataa kabisa kuonewa na shetani. Tunakataa kuonewa na wachawi, tunakataa kuonewa na mapepo, tunakataa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ana anakuambia kaingia mbinguni, akashangaa kule mbinguni wako watakatifu wengi, wamevaa mavazi meupe, wanang'aa, wanapendeza, nywele zao ndefu, wamefanana kama mapacha, wakiinama kwa pamoja, wakiinuka kwa pamoja, wakapeka mikono kwa pamoja, mikono kwa pamoja. Yaani wanasema wamependeza mno. Yaani wamependeza mno. Sasa Ana alifika mbinguni, sasa yeye ile kile kihemuhemu, yaani ile hamasa, ile furaha alionayo, akajiunga nao ili wamwabudu Bwana. Amen, amen. Akajiunga nao. Wakati huo yeye na mavazi meupe kama wale watakatifu. Kwa hiyo yaani kama mapacha, akajiunga nao. Amen, amen. Akashangaa wakiinama na yeye akiinama, wale wameshainuka. Akiinuka hapo wote wazee wameinama. Wakapeka mikono hivi na yeye akipeleka hivyo wazee washapeleka huku. Akipeleka hivi wazee washapeleka kule. Wanapishana kweli kweli. Kila kihangaika wanapishana. Basi akaja malaika akamwambia, Ana, sikiliza Ana, wewe bado hujafa duniani. Amen. Malaika anamwambia Ana, Ana, wewe bado hujafa duniani, bado hujafa. Kitabu lako, kumbukumbu zako zipo wapi? Kitabu chako cha kumbukumbu bado unasomeka wewe duniani. Yaani bado unasomeka duniani, bado unasomeka wapi? Duniani. Wewe bado hujafa duniani. Umekuja kwa dharura tu. Ukisha kuja kwa moja kwa moja ndio utaambatana nao vizuri. Kwa sasa hivi wewe unasomeka huko duniani. Amen, amen. Ndakashangaa, kumbe ndakashangaa. Kwa sababu anashangaa, yani wanapishana, yani kile anatamani kumsifu Bwana lakini wanapishana. Yaani anakazana wanapishana. Mbona kwa nini kwa hivyo? Maana Bwana akamwambia Ana, usihangaike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo basi kidogo tu yule malaika akamwambia Ana, babako anakuita kule chini. Babako anakuambia kule mbinguni, akachungulia kabisa hivi chini. Akaona babu Gwajima yuko chini anaomba. Akasema Yesu natosha, huyo mtu tunamuomba arudi. Sasa akaona Yesu baba anamuomba yeye arudi, yeye akasema mimi sirudi, mimi nishafika huko. Ana akakataa akasema mimi sirudi, nishafika. Wale malaika akamwambia Ana, umekuja tu kwa mpango wa Mungu maalum. Umekuja kwa mpango wa Mungu tu maalum. Amen, amen. Ndio maana umepata kibali kuja kutembelea. Sio ndio umefika, we bado. Lakini amekataa. Sasa mimi siendi. Kule kuna tabu. Kule kuna mateso, kule kuna njaa, kule kuna kutukanwa, kuna kudharauliwa, kuna kupigwa, kuna kuonewa, yani kuna mauzauza kibao, siendi. Wamejaa chawi wa kila aina, wanaloga kweli. Mara kutelekezwa, mara kuachwa, mara nini, yani mambo mengi ya kuumiza moyo, magonjwa kila aina. Kwa hiyo Ana kama amekataa.
Hapo katawe malaika akaja akamgusa tu kwenye bega hapa, akamgusa tu pa, akashangaa, anaamka kwa madhabahuni hapa Ubungo pale kanisani. Amen. Akashangaa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako usome. Mwambie unamjua Yesu? Kubali kukemewa na Bwana. Kubali kukemewa na Bwana. Amen, amen. Mungu anapomkemea mtu sio kwamba anamchukia, hapana. Anapomkemea mtu Mungu anampenda, ndio maana anamkemea. Kuna watu wengine wanamfanya Mungu kama babu yao. Amen, amen. Mungu ni mtakatifu sana. Mungu ni mtakatifu sana. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Watakatifu walio duniani, hao ndio roho bora. Hao ndio wapendezwa nao. Sasa wako watu wanafanya Mungu kama babu yao, kama mjomba wao. Yaani kanisani, yani kama wana act kanisani. Dhambi hawaachi kabisa, yaani hawaachi kabisa. Sio la kuacha dhambi hawaachi. Utaongea wewe uwezavyo, hawaachi. Yaani kama nisema maisha yao. Sasa hicho unaendelea tu unafanya dhambi, unafanya dhambi na Mungu anagusa watumishi wake, wanahubiri kuhusiana na dhambi, unasikia unasikia, unadharau, unasikia unasikia, unadharau, unasikia unadharau. Mbinguni Mungu anajua huyu mtoto nampenda, lazima afike huko mbinguni. Sasa huyu kwa kuwa anampenda, anaruhusu kipigo. Anaruhusu nini? Kipigo. Utashangaa na kupata jambo zito, baya, linaumiza moyo, linakera, mpaka unajiuliza, hivi kabisa hii mimi simeokoka mimi? Mbona Mungu anaruhusu nipate mabaya kiasi hiki? Hii kulikoni? Yaani fika tu mpaka unashinda kuelezea yani. Yaani nashangaa jamani, yani jamani, yani Mungu yani sio, unaanza kulia. Unaanza nini? Unaanza kuomba maombi ya kulia. Unalia bila kupenda baada ya mabaya. Na unapolia vile tayari kwenye ulimwengu wa roho tayari Mungu anatengeneza moyo wako. Kwamba moyo wako baada ya kuwa moyo wenye kiburi unakuwa moyo mnyenyekevu. Unakuwa moyo mnyenyekevu. Kwa sababu moyo ili uwe moyo safi na sahihi mbele za Bwana, lazima ule moyo utengenezwe na Bwana. Utengenezwe. Sasa kuna namna zake Mungu anatengeneza moyo wa mtu. Kuna namna zake. Namna moja hapo Mungu anaruhusu mapigo. Umeelewa? Mapigo sio kukuua. Mapigo kutengeneza ukae kwenye laini ya Bwana. Mtu ambaye anahubiriwa kuhusu acha uzinzi, acha dhambi, afa anafanya, huyo anaitwa mtu mwenye kiburi. Anaitwa mtu mwenye kiburi. Kiburi ni hali ya kudharau. Yaani kile ukimwambia mtu ishia huko. Anataka asiseme ishia, anasema tumeona. Ni fata fata. Kwa mfano kuna watu unasikia hapa wanasema kwamba pastor bwana amenihubiria mimi bwana. Si kanisani tena. Ha? Aise, hili taifa mimi nilifurahi nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Kwa sababu ukisema si kanisani ni vizuri. Kwa sababu gani? Kusudi la Mungu anataka watu wote waache dhambi, waishi maisha matakatifu ili kushika unyakuo watu waende mbinguni. Wataenda wapi? Maana maandiko yanasema hakuna kinyonge kitakachomwona Bwana. Hakuna. Hakuna kinyonge. Hakuna nini? Kinyonge kitakachomwona Bwana hakuna. Bali Kristo atalinyakua kanisa lililo takatifu, lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na mawaa. Sasa mtu ambaye anakimbia ni kwa sababu tunamuonya kwa neno la Bwana, umeipunguzia hesabu mbele za Bwana. Umeipunguzia hesabu. Amen. Wale ambao wanaokubali kubadilika wale sawa, tutasonga mbele na mbinguni utaingia. Wale ambao hawapendi basi nyinyi mwende labda ni Katoliki huko, mwende mkahubiriwe. Amen. Mimi sitaki kwamba eti tunafika mbinguni kule alafu jamani fulani yuko wapi? Hajafika kisa alishindwa kuacha uzinzi. Ha? Fulani yuko wapi? Kufika kisa nini? Kashindwa eti kusamehe. Ha? Hapana. Lazima nikwambie ukweli, wewe mwenyewe ndio uchague kusuka au kunyoa. Amen, amen. Na kama nikikupeta peta, mwanangu, unajua duniani bwana hamna utakatifu bwana. Duniani ni hivyo hivyo tu. Tutakwenda mbinguni kwa rehema za Bwana. Wewe nikifanya hivi mimi nitahukumiwa mbinguni.
Nitahukumiwa na Bwana. Sema nimekupa watu uongoze njia yangu. Wewe ukashindwa kuwaambia ukweli, ukapetapeta. Sasa angalia waliingia kwa, angalia wachache hao. Hao ndio watu uliletea wote, angalia wale kwa hizo la moto. Unaona wale kwa hizo la moto? Unaona? Mimi sikubali. Mimi nitaongea vile Mungu anavyotaka niseme. Acha dhambi, acha uzinzi, acha uongo, acha udaku, acha mambo yote, acha. Wakunichukia nichukie. Au kwa kanisa ahame. Ukihama Mungu analeta wengine. Tunasonga mbele. Amen, amen. Mungu anasema mchungaji bwana kaza kutuponda ponda tu. Acha dhambi. Sasa kupeta pete. Kabisa. Yaani kwa wakati eti oh, pokea baraka za Bwana. Wewe nibarikiwa sana eh. Na wache dhambi. Ni kweli baraka zipo lakini acha dhambi. Amen, amen. Ongeza kusoni, mwambie acha dhambi. Mwambie tena acha dhambi. Mbingu ipo, wanaoingia ni watu watakatifu walioamua kuacha dhambi. Hao ndio wataingia. Maandiko yanasema wengine watatamani kuingia mbinguni wasiweze. Wengine watatamani kuingia mbinguni lakini wasiweze. Yaani wanatamani lakini kwa nini? Kwa sababu kwa nini hawawezi? Kwa nini? Kwa sababu ya dunia kuwavuta, anasa kuwavuta, starehe kuwavuta, maisha kuwavuta, watu kuwavuta. Kutoka kanisani wanakuvuta kwenye dhambi. Vuta kwenye dhambi, vuta kwenye dhambi. Utashangaa dunia siku ya mwisho unaishia mahali pabaya. Hebu sema nakataa kuishia mahali pabaya kwa jina la Yesu. Nakataa kuishia mahali pabaya kwa jina la Yesu. Nakataa kwenda motoni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa ndio maana nasema yeye ni mpendaye humkemea kisha umrudi. Yeye ni mpendaye humkemea kisha umrudi. Anapokukemea vile anataka uache yale mauzauza yako, uache dhambi, uache uovu, uache uongo, uache. Unapoacha hivyo tayari unatembea kwenye njia za Bwana. Akaona unashupaa sana, umeshupaa kwenye dhambi sana. Anahusu tukio. Anahusu tukio. Kama una dhambi na mauzauza yako yaache kwa jina la Yesu. Acha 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 kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa damu ya mwana kondoo. Acha. Amen. Ukifanya masala unyakuwa kanisa utaachwa. Acha masala na Mungu. Acha masala. Chezea ugali unaokula. Simchezee Mungu. Mungu achezewe. Mungu wa mbinguni achezewe. Acha dhambi unang'ang'ana. Acha dhambi unang'ang'ana. Acha dhambi unang'ang'ana, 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 unang'ang'ana. Ukipotea pia Mungu utapata hasara gani? Utapotea. Amen, amen. Kumbuka enzi za Sodoma na Gomora. Sodoma jinsi watu walivyochoma moto. Maandiko yanasema moto ulikuwa unashuka kutoka juu na chini, unatoka moto. Mji mzima ukachoma moto, mji mzima kwa sababu ya dhambi. Alafu ukiambiwa acha unang'ang'ana tu. Sasa nimezoea. Umezoea eh? Haya, endelea. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba naomba msamaha. Baba naomba msamaha kwa mawazo mabaya, kwa maneno mabaya, kwa matendo mabaya. Mungu natubu, naomba unisamehe. Sitarudia tena. Sitarudia tena. Jina la Yesu. Jambo lolote linalosababisha niende motoni, Bwana Yesu, naomba unikemee kwa jina la Yesu. Nakataa kabisa. Nakataa kabisa kwenda motoni. Nakataa kabisa kwenda motoni, wala familia yangu naikataa kabisa isiende motoni kwa jina la Yesu. Bwana naomba utukemee, utuongoze, utusaidie. Baada ya maisha haya nifike mbinguni. Baada ya maisha haya nikuone Yesu. Baada ya maisha haya nifike mbinguni, Yerusalemu mpya nifike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Anasema kama mjaomba nalishajibu. Wakati mwingine Mungu kama hujamuomba kisha jibu tayari. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu atakufungua sasa hivi. Hebu sema kila mtu, Baba, kwa jina la Yesu, nimelisikia neno lako la uzima kwamba wewe mtu ukimpenda humkemea, humkemea. Bwana Yesu, ninaomba unikemee ninapokukosea kwa jina la Yesu.
Achia kifua, achia tumbo, achia miguu, achia mgongo, achia biashara, achia kazi. Hebu dai, hebu dai, hebu dai, sema achia, hebu sema achia, hebu sema achia, achia rakapashata, achia rakaposhata, achia ndoa, achia uchumba, achia maisha, achia mafanikio, achia, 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 achia. Hebu dai, hebu dai, hebu dai, hebu dai, hebu dai, achia, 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 achia. Na kuapisha kwa damu ya kondoo, achia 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 katika jina la Yesu, achia, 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 rakapashata, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia watoto, achia ndoa, achia kazi, achia biashara, achia fedha, achia mali. Hebu dai, achia, hebu dai, kila mtu dai, achia, wewe dai tu, sema achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, mashetani wote, majini, majoka, mapepo, achia, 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 achia maisha yangu yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kuapisha kwa damu ya kondoo, achia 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 kwa damu ya kondoo, achia, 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 napiga, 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 napiga. Hebu anza kuwaponda, anza kuwaponda, anza kuwaponda, anza kuwaponda. Imeandikwa, je, nani si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hebu waponde sasa, hebu waponde sasa, hebu waponde sasa, hebu waponde sasa. Changamka, waponde, waponde. Wewe tamka neno, sema na waponda, sema na waponda, sema na waponda, sema na waponda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na waponda wote, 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 wachawi, wasoma nyota, wasihiri, walogaji, na waponda katika jina la Yesu, na waponda, na waponda. Hebu ponda, hebu ponda, wanaponda ulimwengu wa roho, naona wanaponda, wanaponda ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wanapigwa, ulimwengu wa roho wanapigwa, ulimwengu wa roho wanaponda, ulimwengu wa roho wanaponda. Changamka, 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 changamka. Kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya kondoo, piga kwa damu ya kondoo, piga kwa damu ya kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota. Hebu kila mtu anza kuita nyota yako, ita nyota ya maisha yako, anza kuita nyota yako, ita nyota yako, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota ya maisha njoo, nyota ya biashara njoo, nyota ya fedha njoo, nyota ya mali njoo, nyota ya kupendwa njoo. Ita nyota, ita nyota yako, ita nyota yako, ita nyota, nyota ya kuolewa njoo, nyota ya kuolewa njoo, nyota ya kuolewa njoo, nyota ya kuolewa. Ita nyota yako, ita nyota, ita nyota, ita nyota, ita nyota, ita nyota, ita nyota. Ita nyota, ita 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 nyota, ita nyota, ita nyota, ita nyota, nyota njoo, nyota njoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta nyota, nyota biashara, nyota kuolewa, nyota kuolewa, nyota kuolewa, nyota kuolewa, nyota kuolewa, rudisha rakapasha tatata tatatata, leta nyota, leta nyota, leta nyota, rakapasha tatata, ratatatata, ratatatata, rakapasha tatata, piga rakapasha, piga rakapasha, piga rakapasha, leta nyota, leta nyota, leta kuolewa, nyota kuolewa, nyota kuzaa, nyota pesa, nyota biashara, nyota nyota, napiga, napanda, navunja, rakaposhata, rababa, rababa, napiga mama mkubwa mchawi, napiga, piga mama mdogo mchawi, napiga na mdogo mchawi, napiga bibi mchawi, napiga babu mchawi, napiga shangazi mchawi, napiga, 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 napanda, leta nyota, leta nyota, leta nyota, rakapashatatata, ratatatata, rakaposhatatata, rapapatata, leta nyota, leta nyota, leta uso, leta kibali, leta kibali, leta kibali, leta kibali, leta uso, leta biashara, leta fedha, leta mali, leta huduma, leta huduma, leta huduma, leta huduma, leta huduma. Ita nyota, ita nyota yako, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo. Hebu ita, hebu ita, hebu ita, hebu ita, hebu ita, hebu ita, nyota njoo, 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 njoo. Nyota inakuja hiyo, nyota inakuja hiyo, nyota inakuja hiyo, leta nyota, leta nyota, napiga, napanda, navunja, nabomoa, naharibu, nasambaratisha kila joka, kila jini, napiga kwa damu ya kondoo, napiga, nafanya vita kwa damu ya kondoo, nafanya vita. Leta nyota, leta nyota, leta kibali, leta uso, leta fedha, leta mali, leta utajiri, napiga, napanda, rakapashatatata, ratatatata, rakaposhakata, wanaachia, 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 wanaachia. Rudisha nyota, leta nyota, leta nyota kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta nyota, rakapashatatata, rapoposhekela baba sakashata, leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nyota yangu irudishwe, uso, kibali kirudishwe, nyota, fedha, mali, ndoa, baraka, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, rudisha. Ewe joka la baharini, ewe joka wa kuzimu, na kuapisha kwa damu ya Yesu, rudisha, rudisha, na kuponda na kupiga na kuvunja na kusambaratisha kwa damu ya Yesu, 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 rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, rudisha. Ndugu yangu juu, ninaagiza kwa jina la Yesu, nyota iliyoibiwa rudisha, rudisha, rudisha. Leta nyota, leta uso, leta kibali, leta tumbo la uzazi, leta kifua, leta tumbo, leta biashara, leta fedha, leta mali, leta maisha ya mtu huyu, leta kwa jina la Yesu, leta na kuapisha, rudisha vyote ulivyoiba, rudisha vyote ulivyoiba kwa mamlaka ya jina la Yesu, rudisha, rudisha. Moto rakapashata rababa sekira baba shata rababa moto rakapashata. Ndio, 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 funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa jina la Yesu. Ndoa funguka, ndoa funguka, ndoa funguka, ndoa funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa na kuapisha kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha ndoa ya mama huyu, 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 rudisha ndoa. Ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Rudisha, rudisha. Yakaparabando barabakaparabashata. Leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa kwa jina la Yesu. Leta, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta, leta na kuapisha kwa moto. Leta ndoa ya mama huyu, leta ndoa ya mama huyu, haraka, haraka, haraka. Mashetani yanapigwa, mashetani yanapigwa, majini yanapigwa, majoka yanapigwa, majoka yanapigwa, majoka yanapigwa, mayoka yanapigwa. Leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta ndoa, leta, leta, Jesus, leta, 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 leta. Ndio, na kupokonya ndoa, na kupokonya ndoa hiyo, na kupokonya ndoa hiyo, na kupokonya ndoa hiyo, na kupokonya ndoa hiyo, na kupokonya ndoa hiyo. Rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, Kuanzia sasa chochote kilichoibiwa na rudisha, rudisha, rudisha. Chochote, chochote kilichoibiwa, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa, njoo, njoo, njoo. Iwe ni afya, iwe ni tumbo, iwe ni miguu, iwe ni akili, iwe ni uso, iwe ni kibali, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Ndio mkono wako juu. Tuombe za Bwana. Ninaagiza kwa jina la Yesu, mauti iliyokaa ndani ya mtu huyu, roho ya mauti, roho ya kifo uliyekaa ndani ya mtu huyu, na kuamuru toka. Wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, toka. Wewe mauti, toka. Wewe mauti, toka. Wewe mauti, toka. Inua yako juu. Mauti uliweka kichwani, kifuani, tumboni, miguuni, na kuamuru toka. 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 Na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Napanda uzima, napanda afya njema, napanda amani, napanda furaha katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nyumbani, naenda nyumbani, naomba unitangulie, niende salama na nifike salama. Naomba neema yako Jumatano niwahi mapema, saa 9 niwepo hapa kwa ajili ya ibada. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Inua mkono juu. Baba, nabariki mtu huyu anaenda nyumbani, naomba aende salama na afike salama katika jina la Yesu. Nafungulia baraka juu yake, nafungulia fedha juu yake, nafungulia mali juu yake, nafungulia mafanikio juu yake. Afanikiwe mtu huyu. Naamuru afanikiwe, naamuru afanikiwe, naamuru afanikiwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu kila mtu sema amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Twende kwa amani ya Yesu, tuonane Jumatano.